Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ajibu kauli yake ya kufananisha mbwa na binadamu. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema amefafanua kuhusu kauli aliyotoa wakati wa mkutano wa hadhara kupitia mfano wa kufananisha mbwa na binadamu, ambapo amefafanua kuwa kauli hiyo ilikuwa na dhumuni la kuonyesha jinsi ambavyo kuna nchi zina sheria za kulinda utu na kuna nchi zinathamini na zinathamini sana wanyama na zimeweka sheria nzuri za kulinda uhai wa wanyama kama vile mbwa na wengine, lakini kwa hapa nchini utu wa mtu hauthaminiwi kabisa. Tumeona kina Beni Saanane wamepotezewa maisha hadi leo hatujulikani nini cha kufanya na wao hawajulikani walipo. Tundu Lissu alishambuliwa na risasi na hakuna kesi yoyote inayoendelea. Ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema amefafanua kuhusu kauli aliyotoa wakati wa mkutano wa hadhara kupitia mfano wa kufananisha mbwa na binadamu, ambapo amefafanua kuwa kauli hiyo ilikuwa na dhumuni la kuonyesha jinsi ambavyo kuna nchi zina sheria za kulinda utu na kuna nchi zinathamini sana wanyama na zimeweka sheria nzuri za kulinda uhai wa wanyama kama vile mbwa na wengine, lakini kwa hapa nchini utu wa mtu hauthaminiwi. Tumeona akina Beni Saanane wamepotezwa na hadi leo hawajulikani walipo. Na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema anatarajia kukamatwa Jumanne katika kesi kuhusu madai ya pesa aliyosemekana ililipwa kwa nyota wa zamani wa pornography. Donald Trump alitoa wito kwa wafuasi wake kupinga hatua hiyo katika chapisho kwenye jukwaa la mtandao wa kijamii la Truth Social. Mmoja wa mawakili wa Donald Trump amesema madai yake yalitokana na ripoti za vyombo vya habari kwamba anaweza kufunguliwa mashtaka wiki ijayo, na iwapo Trump atashtakiwa itakuwa kesi ya kwanza ya jinai kuwahi kufikishwa dhidi ya rais wa zamani wa Marekani. Waendesha mashtaka mjini New York kwa miaka 5 wamekuwa wakichunguza madai kwamba pesa hizo zililipwa kwa niaba ya Trump kwa nyota wa zamani wa pornography Stormy Daniels kabla ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2016. Trump amekanusha kuwa walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na amepuuzia mbali kesi hiyo akisema imechochewa ya kisiasa. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema anatarajia kukamatwa Jumanne katika kesi kuhusu madai ya pesa inayosemekana ililipwa kwa nyota wa zamani wa pornografia. Tukibaki hapo nchini Marekani, rais wa Marekani Joe Biden amepongeza uamuzi wa mahakama ya kitaifa uhalifu wa kivita ICC kwa kutoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Mahakama ya ICC ilimshutumu Rais Putin kufanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine, jambo ambalo Rais Biden amesema kiongozi huyo wa Urusi alifanya kwa makusudi. Madai hayo yanaangazia uhamisho wa watoto kutoka Ukraine hadi Urusi tangu uvamizi wa Moscow mwaka 2022, ambapo Moscow inakanusha na kushutumu vikali hivyo kuwa vya kuuzi. Umoja wa Mataifa mapema wiki hii ilitoa ripoti ambayo iligundua Moscow inawaondoa watoto wa Ukraine kwa lazima na kuwapeleka katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wake, na kufanya hivyo ni uhalifu wa kivita. ICC imesema ina sababu za kuridhisha za kuaminika kuwa Putin alitenda uhalifu huo moja kwa moja na alishindwa kutumia mamlaka yake ya urais kuzuia watoto kuchukuliwa nchini kwao kwa lazima. Taarifa kutoka nchini Marekani, Rais wa Marekani Joe Biden amepongeza uamuzi wa mahakama ya kitaifa ya uhalifu wa kivita ICC kwa kutoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin.